Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kupea hichi kituo cha Kenyan Media. Wapenzi watazamaji, nimekaa chini kwa dakika 30 nikagundua kwamba matatizo ambayo tunazidi kuyapitia katika taifa letu la Kenya, sisi wenyewe ndio huwa tunajitakia. Matatizo ambayo tunalia kwamba hakuna ajira, matatizo ambayo tunalia kwamba ushuru ni mkubwa, ushuru ni mwingi, matatizo ambayo tunalia kwamba gharama ya maisha, gharama ya masomo imeweza kupanda, sisi ndio tunajitakia, whether you like it or not. Hii leo ninaomba niweze kukuambia moja kwa moja, kwa sababu we cannot continue living in this way. We can't. We need a change. Sisi ndio tunajitakia haya mambo. Kwa nini, ladies and gentlemen? Number one, sikiliza hii video kwanza.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Umeweza kusikiliza hiyo video vizuri kabisa? Huyo si mtu mwingine bali ni Rais Ruto. Na hiyo video aliweza kuzungumza mwezi wa 7. And in fact haikukuwa mwezi wa 7, ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 28. 28 ya 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku moja baada ya vijana wa Gen Z kuandamana nchini, wakavamia bunge la kitaifa, mahala ambapo malalamiko ya vijana wa Gen Z yalikuwa ni kwamba viongozi ambao walioko mamlakani wanachafua pesa, hazijulikani mahala ambapo zinatolewa, wanapeleka kanisani. Oscar Sudi alikuwa anatoa 20 million kanisani. Oscar Sudi alikuwa anaenda na magari makubwa makubwa anawapea maaskofu. Gen Z wakaanza kusema kwamba these politicians cannot continue giving out what they call a tithe, huge amount of money, ili hali sisi tunazidi kuteseka, hatuna ajira, tunaambiwa kwamba tunalipa madeni, sijui kwenda wapi, ile hali makampuni yanazidi kufunga na tena serikali inazidi kuongeza ushuru. Vijana hao wakasema kwamba this must stop, wakaingia bungeni. Our heroes waliweza kuuawa nje ya bunge. Our heroes waliweza kuuawa Nairobi barabarani kwa kuweza kupigania hili taifa, wakitaka hili taifa liweze kukombolewa kutoka kwa mikono ya wanasiasa ambao wamependa pesa. Ruto akazungumza kwamba amepiga marufuku kutochangisha kanisani. Ruto akaeleza kwamba amepiga marufuku Mkenya yeyote mwenye ataonekana kwamba, yani mwanasiasa yeyote mwenye ataonekana kanisani akichangisha hela, kwa sababu zile hela zilikuwa zinakisiwa kwamba ni ufisadi. Do you know what? Listen to William Ruto 2025.
Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Haya.
Ndio? Sawa sawa. Basi mtaanza kupanga panga hiyo maneno wakati unasemekana mnajenga jenga. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja. Sawa, Jesus Winner? Na hiyo harambee nataka mnisikize vizuri. Si ndio? Nataka mnisikize vizuri. Na kwa hiyo harambee, vile huyu Kororia amesema, huyu Kororia alisema hapa, ako wapi huyo Kororia huyu? Alisema hapa iwekwe polling station hapa ndio msichanganywe na watu wengine, ijulikane nani amesimama wapi. Na mimi kwa hiyo mchango ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu. Nipangane, si ndio? Niende nipangane mimi na marafiki zangu. Nasikia Bishop? Niende nipangane mimi na marafiki zangu, tutafute milioni 100 tulete. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni. Asanteni.
Huyo ni Rais Ruto miezi 7 baadaye, baada ya kuweza kuahidi wananchi kwamba amepiga marufuku donations and contributions in church. You know, I do wonder, is William Ruto referring to what he spoke yesterday? Kwa sababu alisema kwamba itakuwa ni kinyume, na unajua kipindi ambapo rais amezungumza, yeye ndiye anapaswa kuweza kuchunga kile ambacho aliweza kukisema. Sasa yeye ndiye anakuwa wa kwanza kukivunja. You know, ni kana kwamba shuleni principal wa shule anawaambia wanafunzi kwamba msipitie kwa fence. Anawaeleza kwa parade, kwa assembly, msipitie kwa fence. Mkipatikana mkipita kwa fence, unaenda nyumbani, ulete mzazi, ulete sengenge, ulete matafari, tuweze kujenga ule ukuta. Mkiwa darasani mkiendelea kusoma, alafu mnaona dirishani principal anapitia kwa fence. That is ridiculous. President akasema kwamba amepiga marufuku contribution kwa kanisa. Yeye mwenyewe anatoa shilingi milioni 20, anaahidi zingine milioni 100 kanisani. Hizo pesa zinatoka wapi? That is the reason as to why nimeweza kusema kwamba sisi wenyewe ndio tunajitakia matatizo. Sisi ndio tunajitakia SHA isifanye kazi. Sisi ndio tunasababisha madawa yako hospitalini. Kwa sababu gani? Ametaja shilingi milioni 20, watu kwa kanisa, hey, hey, Ruto, Ruto, Ruto. For what now? Na ni pesa zetu, pesa za SHA, pesa za housing levy, pesa za ushuru, na pesa sio zake. Ruto 2022 aliweza kuwanunua wananchi wakampigia kura. Aliweza kuyanunua makanisa kwa kuweza kuwapea donations. I have been telling you tena kwamba tusipochunga that criteria ambayo William Ruto aliweza kutumia 2022 kupeana mapesa kubwa kubwa kanisani, Hiyo tabia itaenda kujirudisha. Na ndio hii ameanza. 2018 to 2022 alikuwa anaenda na pesa nyingi sana. Amebeba begi hivi, unasikia imebeba milioni 5, milioni 20, anapeana kwa kanisa. Watu wanashangilia, Ruto gitio, Ruto gitio, Ruto peke yake, Ruto nenyu, Ruto noyo ito. Watu wanapiga makelele hapa na pale. Tena hiyo tabia imeanza kujirudia. Tukishangilia hivi kanisani, trust me, elimu haitashughulikiwa, matatizo ya maji hayatashughulikiwa, ukosefu wa ajira hautashughulikiwa. Unanielewa? Madaktari ambao wanalia waweza kupata nyongeza ya mishahara hawataweza kupewa. Alafu unapata Wakenya wanashangilia. Trust me, tukiendelea kushangilia hivi, William Ruto is going to be re-elected whether you like it or not. Tukiendelea hivi, eti analeta pesa kwa kanisa, wanashangilia. For what? Hizo pesa mnajua zilitoka wapi? Hizi pesa ambazo mnasikia zimeweza kutolewa Central Bank nyingi na hazijulikani mahala ambapo zinaenda. Hizi pesa ambazo mnasikia Margaret Nyakang'o, controller of budget, anasema kwamba pesa zimeweza kupotea, mnadhani zilikuwa zinamea miguu? Ndizo hizo mnaletewa kanisani. Na Wakenya sisi wajinga tunapiga makofi. Acha nikwambie, unless Mwenyezi Mungu aweze kuteremka kutoka juu mbinguni, tukiendelea na haya mambo ambayo tunayafanya, hatuendi kubadilisha siasa za Kenya. Hatuendi kabisa. I was going through online, nikaona Wakenya wanauliza Ruto hivi, Mr. Ruto, when will these children receive their donations? Hawa ni watoto, sijui ni Turkana, sijui ni wapi Marsabit, ambao wanasomea chini ya shade, yani miti imeweza kusimamishwa wakaweka matawi kutoka juu. Hapo ndio darasani, na viongozi wanapeana mamilioni kanisani na wananchi wanashangilia, na viongozi kutoka hizi kaunti wataenda kupigia Ruto simu, wataenda kupigia Ruto kura. What is this now, ladies and gentlemen? Number 2, jinsi ambavyo unaona hapo, huyo mtoto ama hawa watoto, Mr. Ruto, when will these children receive their donations? Hawa watoto wataenda kupokezwa pesa zao lini? Angalia penye wanasomea, darasa halijaweza kuwekwa cement, vumbi tupu. Ladies and gentlemen, angalia hiyo tena. Na viongozi wanapeana mamilioni ya pesa, na kuna viongozi ambao wanatuambia kwamba Ruto tano tena, na kuna wananchi ambao wanashangilia kwamba Ruto ameweza kupeana milioni 20 kanisani. Unless we change, unless we change, we cannot move. Think twice. Sasa ni wewe uweze kuamua. Upige makofi, ameweza kuwaletea pesa zenu ambazo ameiba, ama muweze kumlazimisha afanye kazi. See you in the next video. God bless you. Gachagua akiwaambia kwamba hizi pesa ni za Gen Z, damu ya Gen Z, wengine wanasema kwamba Gachagua hajui kitu ambacho anafanya. I'm not supporting Gachagua. But ladies and gentlemen, lifikirie hilo.